Hujambo mpenzi mtazamaji na karibu kwa habari za Prudent hali maarufu kama Kisengere Nyuma cha Prudent, ukisomewa nami Dennis Lumbasi. Naam, tukianza habari hizi ni kwamba mahakama ya Nairobi imempata aliyekuwa gavana wa Kiambu Bwana Ferdinand Waititu na kosa la kupeana zabuni ya ujenzi. Akitoa hukumu hiyo, Jaji Thomas Nzioka amemhukumu Bwana Ferdinand Waititu kifungo cha miaka 12 au faini ya shilingi milioni 53.3. Kwa habari zaidi tunaungana na mwanahabari wetu Vincent Nixon.
It is my holding that that provision shall apply to each of the accused person.
Aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu amehukumiwa kifungo cha miaka 12 gerezani au kutoa faini ya shilingi milioni 53.5. Hii ni baada ya kupatikana na hatia kwenye kashfa ya utoaji zabuni wa ujenzi wa barabara katika kaunti ya Kiambu mnamo Februari mwaka 2018 wakati alipokuwa gavana wa kaunti hiyo.
Your sentence will be as follows: a fine of 1 million in default, 2 years imprisonment. Still on count one, on count number 1, you pay a mandatory fine of 51,249,000 equal to 2 times the benefits, and in default, then you serve 7 years imprisonment.
Wakati huo huo, hakimu Thomas Nzioka alimhukumia kifungo cha mwaka mmoja mkewe Ferdinand Susan Wangari au faini ya shilingi nusu bilioni.
The second accused person, Susan Wangari Ndung'u, I'll sentence you to a fine of 500 in default, 1 year imprisonment. And I think that's the only sentence that you will carry.
Wengine waliohukumiwa pamoja na Waititu ni Luka Mwangi Wahinya aliyekuwa afisa mkuu wa barabara ya Kiambu aliyehukumiwa kwa kutoa zabuni kwa kampuni tata kutumikia kifungo cha miaka 7 gerezani au kulipa faini ya shilingi milioni 21.
Corruption is a cancer that is killing the economy of Kenya.
Na pia tuliweza kuzungumza na wakazi wa jiji la Eldoret iliyoko katika kaunti ya Uasin Gishu kuhusiana na kesi hii ya aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kiambu Waititu, na haya ndio maoni yao.
Kwa majina naitwa Fidel Kiprono Koech, mkazi wa Eldoret, Uasin Gishu County. Kulingana na hii maoni ya Gavana Waititu, kuna venye gava inatusoma. How comes mtu anaiba 558 million akipelekwa kesi anaambiwa atoe bond ya hata si half, pesa kidogo kama 58 million. So hiyo ingine inaenda wapi?
Inaleta utatanishi kidogo juu how comes mtu anaiba over 500 million and then court inakuja inamcharge ati fine ya around 50 million. So unaona kama nyi wa Kenya hiyo haiwezi make sense. And then tena like ukicompare na tuseme mtu mwenye ameiba kama kuku, yeye anaweza fungwa hata tuseme 10 years. Na ukiangalia kama mtu kama huyu mwenye ameiba sasa do mingi ndio inge suppose hata afungwe hata 100 years huko aoze tu huko ndani ama arudishe hizo pesa zenye aliiba.
Nikiripotia runinga Prudent kutoka katika kaunti ya Uasin Gishu, jina langu ni Vincent Nixon.
Asante sana mwanahabari wetu Vincent Nixon kutoka kaunti hiyo ya Uasin Gishu. Na tukisonga mbele ni kwamba baada ya Raila Odinga kuanguka katika uchaguzi wa AU, wananchi wametoa hisia mseto kuhusiana na swala hilo. Tunaungana na mwanahabari wetu Lorin Krugat kwa kina cha habari hizo.
Wakazi wa jiji la Eldoret wanaendelea kutoa hisia zao kuhusiana na ugombeaji wa kiti cha AUC. Hii ni baada ya aliyekuwa mgombeaji wa kiti Raila Amolo Odinga kushindwa katika ugombeaji huo.
Kwa majina yangu naitwa Kevin Ochieng Ondego na kwa Uasin Gishu County, lakini nyumbani ni Homa Bay County. Sasa maneno ya matokeo ya Raila na uchaguzi ya juzi, matokeo vile ilitoka, sisi tunashukuru Mungu. Matokeo iko ushindi, iko namba 1 na iko namba 2. Tuwezi kasirika, tuwezi kuwa na maneno yote. Baba sasa rudi nyumbani, tuangalie maneno ya maendeleo ya nyumbani, maneno yaendelee.
Gilbert Serem anasema kuwa kulingana na matokeo ya uchaguzi ya ugombeaji wa kiti cha AUC, anamsihi Raila Odinga kukubali matokeo na kurudi Kenya na aendelee na shughuli za kawaida.
Kwa majina ni Gilbert Serem kutoka hapa Uasin Gishu County. Kulingana na matokeo tuliyoshuhudia, Kwa huyu mwenye alikuwa anauania hiyo kiketi, Bwana Raila Odinga, na akaanguka. Dosari moja tu niliona ambapo wale walizingatia, wale marais walizingatia nyumbani kuna kitu waliona kulikuwa kunatendeka kila wakati kukija kwa uchaguzi. Hilo ndilo jambo ambalo niliona sana, sababu jambo likitokezea ama uanguke, alafu jambo litokezee yenye sio nzuri, watu hawafurahii. Kwa hivyo wangesema kama yeye ni mjasiri angekuwa mtulivu wa roho, lakini tushukuru tu ashaanguka. Tukuje tung'ang'ane, tupambane, tupige kazi vizuri, tuendelee.
Kulingana na Kenneth Wangari, anamwomba kinara wa upinzani kurejea nyumbani na ampe nafasi Rais William Ruto kuendelea kutekeleza miradi yake kama vile soko kuu la jiji la Eldoret.
Kwa maoni yangu mimi naona mzee aende nyumbani, aende apumzike. Hiyo ndio kitu mimi naomba tu, sioni usaidizi ingine ile mzee atatusaidia hapa Kenya. Akikuja hapa Kenya ni kuanza kuharibia sisi zile miradi ambazo zimeweza kupangwa. Kama sasa tukiangalia iko process mingi, tuna factory inafunguliwa kule Rivatex, tuna ingine, tuna watu wanafanya kazi kule, tuna soko ndio hii inaendelea kujengwa.
Huku Wakenya wakisubiri Raila kurejea nchini ili kuendeleza shughuli zake na rais za kisiasa. Nikiripotia runinga ya Prudent kutoka kaunti ya Uasin Gishu, jina langu ni Lauren Kurgat.
Asante sana mwanahabari wetu Lauren Kurgat kwa habari hizo kutoka kaunti ya Uasin Gishu. Tukisalia katika suala hilo ni kuwa hisia tofauti zimetolewa baada ya uchaguzi wa AU, huku wengi wakitaka nafasi ya waziri kutengewa au kubuniwa kwa Raila Odinga. Kwa habari zaidi tunaungana na mwanahabari wetu Collins Koech.
Baada ya Raila Odinga kupoteza kiti chake cha AUC katika Addis Ababa pale Ethiopia, hivi leo ameweza kurejea humu nchini, na duru za kuaminika inasemekana kwamba huenda Raila Odinga akapewa kuwania ama akapewa kiti cha waziri mkuu humu nchini, huku Wakenya wakitoa hisia tofauti tofauti kuhusiana na kiti cha baba kupewa kama waziri mkuu. Na leo nimeweza kutembea katika maeneo ya tofauti tofauti hapa jijini Eldoret, haswa katika maeneo ya Langas, na kupata tu maoni ya wakaaji wa humu kuhusiana na kiti cha waziri mkuu kupewa kwake Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga ambaye alikuwa mwaniaji wa kiti cha bara Afrika AUC hapo jana aliwasili na kupokelewa nchini na viongozi wa kiserikali. Kivumbi ya siasa imekita mizizi huku Raila Odinga aking'ang'aniwa na baadhi ya viongozi kuwa katika mirengo yao huku wakilenga uungwaji mkono mwaka 2027. Alipotua nchini Raila Odinga, duru za kuaminika inasema kwamba huenda Raila Odinga akapewa nyadhifa ya waziri mkuu na kutengewa ofisi yake. Wakenya hata hivyo wametoa hisia zao kuhusu kuwepo na afisi ya waziri mkuu. Joshua Muge, mkaaji wa Langas, anaeleza kwamba yeye binafsi alifurahia Raila kurudi humu nchini kwa sababu alikuwa akipigania haki.
Naitwa Joshua Muge, si ni mkaaji hapa Langas. Baba kurudi hapa Kenya ni njia ingine ambayo kwa maoni yangu ametufurahisha, kwa sababu Raila alikuwa anatuokoa kwa mali ingine mingi kwa hapa Kenya. Kwa hiyo kukuja baba kukuja kurudi Kenya ni furaha kwangu kwa maoni yangu, kwa sababu naona kuna njia ingine ambayo atakuja kutusaidia zaidi ya hiyo ambayo ameenda kutafuta.
Muge anakashifu wale ambao wanasema kwamba Raila amezeeka, huku akisema bado ana nguvu ya kufanya kazi.
Hakuna mambo yamezeeka. Nimeona nchi mingi ambayo bado tu ako na wazee kama Museveni. Museveni sasa bado ni rais, lakini sasa bado anaendelea. Kwani baba hawezi kufanya kazi aje? Nafanya kazi kikimbia au anafanya kazi kuandika?
Aidha, tulipata fursa ya kuzungumza vile vile na mmoja wa kijana kupata hisia yake.
Mimi kwa majina naitwa Gideon Saenyi. Hii baba kwenda Addis Ababa kucampaign mambo na AUC, mimi upande wangu mimi sikuwa napendelea sana akapita hiyo kiti. Hata kuanguka kwake mimi nilifurahia sana. Arudi Kenya tusaidiane wote pamoja, juu baba alikuwa anatusaidia sana pakubwa sana.
Kulingana na kiti cha waziri mkuu, Gideon anasema kuwa Raila anastahili kupewa
kiti cha prime minister. Mimi naona baba ametosha kabisa. Wacha apewe hiyo kiti, Ashughulikie vijana wa Gen Z kama sisi, tuendelee kusukuma maisha na yeye pamoja hapa Kenya.
Hata hivyo, Gideon anaeleza iwapo Raila atakosa kupewa nyadhifa hiyo ya waziri mkuu, basi watamuunga mkono mwaka 2027 iwapo atasimama kuwania kiti cha urais.
Kwa sisi ndio tunapiga kura na akisimama pia tutamsupport vizuri sana. Tuko na yeye bamba tu bamba hadi mpaka ile siku atasema yenyewe nimechoka na siasa. Hata kama amezeeka, sisi bado tutampa kura. Tutampigia kura 2027 hadi tamati.
Kwingineko, nilizungumza na mama kwa jina Irene Odhiambo ambaye alieleza kuwa hakupenda Raila kuwania kiti cha AUC na kusema kuwa kurudi kwake kutasaidia pakubwa.
Naitwa Irene Adhiambo, natoka hapa Wakaji ya Langas. Mimi naonelea baba ni mtu maana kwetu, sijaona ubaya yote mi upande yangu, but tunashukuru Mungu alirudi Kenya, tunafurahi, hatukuwa tunataka kuwa huko tena, tulikuwa tunaomba Mungu arudi.
Irene anaeleza kuwa iwapo Raila atasimama kiti cha urais mwaka wa 2027 yupo tayari kumpa kura yake.
Sisi tunaomba anatosha, bado anatosha, hata saa hii akisimama tunaona anatosha. Juu anaweza mambo zote upande ya wamama kabisa, anaona vizuri kabisa. Tulikuwa mzuri hii mwaka hii ujao imepita, tulikuwa wamama tulifurahi, lakini vitu zote zenye President wa saa hii alitupromise ilienda yote, hakuna yenye wamama wamepata.
Raila Amolo Odinga amerejea kutoka makazi ya Addis Ababa ambako alikuwa ameenda tu kujaribu angalau kupata kiti cha AUC, lakini kwa sasa yupo nyumbani, ashadunda dunda, ashafika humu nchini, na sasa wabunge wanatazamia ni vipi Raila Odinga atajipenyeza penyeza angalau astahili ama aendelee kuketi na kubakia na kusalia kwenye ulingo wa kisiasa, huku wengi wakiunga mkono Baba Raila Amolo Odinga kupewa kiti cha waziri mkuu humu nchini, huku wengine wakikataa. Ndio hayo yamekuwa maoni ya wakazi kutoka mji wa Eldoret, haswa katika maeneo ya Langas, kuhusiana na hatima yake Raila Amolo Odinga. Kutoka kaunti ya Uasin Gishu, jiji kuu la Eldoret, maeneo ya Langas, jina langu ni Collins Koech.
Na hivi leo katika makala maalum tunaungana naye mwanahabari wetu Ruth Kwamboka.
Katika ulimwengu wa sasa, watu wanajihusisha na mbinu tofauti ya kibiashara ili kujikimu kimaisha. Sanaa ya ushonaji wa ushanga ulikuwa unahusishwa na jamii ya watu wa Nailoti wa Uwanda kama Maasai, Turkana na Samburu. Kwa sasa, ushonaji na uuzaji wa bidhaa hii umeenea katika maeneo tofauti. Ushanga unaweza tengeneza bidhaa tofauti kutumia nyenzo kama mbao na gilasi. Ushanga hutengenezwa kwa urefu, umbo, rangi na idadi tofauti. Mpenzi mtazamaji, leo hii nimefanikiwa kuweza kutembea katika mji huu wa Eldoret ambapo nimeweza kukutana na baadhi ya wanabiashara ambao wanafanya biashara ya uuzaji wa shanga. Katika biashara hii, mpenzi mtazamaji, ni kwamba bidhaa hivi vimetengenezwa vya aina kadhaa kadhaa. Beatrice Mbone anaelezea zaidi kuhusu biashara hii ya ushanga ambayo alianza miaka 5 iliyopita.
Mimi ni mwanashanga na nashona hii kazi ya shanga. Nimeianza for 5 years ago na imekuwa ya maana na imekuwa ya msaada kwangu na familia yangu. So tunatengeneza vitu mbalimbali vya sherehe. Kuna kama moja kama hii ni headgear. Hii inafungwa kwa kichwa hapa mbele, inafungwa hivi wakati kama wale wa sherehe. So inaandamana na ya mkono. Hii ya mkono pia inavaliwa hivi, inavaliwa hivi wakati tuko na sherehe, na inaitwa bracelet, na hii inaitwa headgear. Na hizi ni key holders, zimeundwa na mbao na bone, tunaziunda inakuwa key holders za ufunguo. Na hizi nazo pia ni za mkono, zimeundwa na hii conch shells. So ni za, huwa tunatengeneza za mkono. Pia hii kazi ni nzuri na ina changamoto yake. Changamoto ya kwanza, tunapokuwa mahali hapa, kuna wakati tunachomwa na jua, kuna wakati tunanyeshewa na mvua. Haya, na wakati mwingine, wakati for example, wakati wa Christmas, Kazi yenyewe iko sawa. Hiyo wakati tunapata pesa unaweza pata kama 6000 kwa siku ama 5000 kwa siku. Lakini wakati kama hii miezi ya Januari kuendelea hapo mbele, unaweza pata ukienda sana umepata 500 ama 1000. Hii kazi ya ushanga nilikuwa nauzanga nguo mbeleni. So hiyo wakati ilipofika mahali nikaona sina stock ya kutosha manguo, kwa sababu manguo nilikuwa nanga na 10K. Sasa kukawa na rafiki yangu mmoja akani advise, akaniambia kwamba kuja ujifunze shanga, ukishajua shanga, shanga tukiwa na 1000 umepata stock. So ilibidi niende training, nilienda training for 1 month, nikalipa 20K, ndiposa niko mahali hapa najua kushona na ninafurahia na naipenda.
Kutoka kaunti hii ya Uasin Gishu, jina langu ni Ruth Kwamboka.
Na mpenzi mtazamaji, kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na ncha. Kwa kufikia hapo, niruhusu nikunje jamvi langu la habari za Prudent, hali maarufu kama Kisengere Nyuma cha Prudent. Nimekuwa wako Dennis Lumbasi.